Lakini tumebaini kuwa kumekuwa na mwitiko hafifu au mdogo kwa wawekezaji wa ndani ya nchi, na kumekuwa na mtizamo ambao si mtizamo sahihi. Wengi walidhani kwamba TIC inahusika na kusajili wawekezaji kutoka nje ya nchi, lakini hii sio kweli. Sisi tunahamasisha uwekezaji wa ndani na nje, na hivyo tunawakaribisha wananchi wa Tanzania kuja kujisajili katika kituo cha uwekezaji. Mathalan, katika mkoa huu wa Ruvuma vipo viwanda vingi, zaidi ya viwanda 172, lakini kwa mujibu wa takwimu zetu tuna miradi 48 tu ndiyo ambayo imesajiliwa katika kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo tunawahimiza na tunawahamasisha wananchi waje wawekeze, lakini wapitia kituo cha uwekezaji. Na tunaona hili jambo ni la msingi sana, hasa uwekezaji kwa kuhamasisha wananchi, kwa sababu tunapokuwa na wawekezaji wengi ambao ni wananchi, hii inatupa uhakika wa kuwa na uwekezaji ambao ni endelevu. Ndugu zangu wa Tanzania, tutambue ya kwamba ikiwa tunakuwa na uwekezaji mkubwa kutoka nje na uwekezaji wa ndani unakuwa ni mdogo, hiyo haileti uwiano mzuri, kwa sababu mwekezaji wa nje huna hakika kama ataendelea kuwekeza hapa. Kuna wakati anaweza akafrika akasema mazingira hayavutii na akaondoka, huwezi kumzuia. Lakini mwekezaji ambaye ni mwananchi, hii ni nchi yake, anajenga nchi, bado mtaongea na mtajenga mazingira ya kuhakikisha kwamba mnaboresha mazingira ya uwekezaji ili muendelee kuendelea mbele.